Imani tunamtazama Baba Mungu anapotungoja kustarehe pasipo kulia. Tutaona Yesu Bwana, vile ndugu waliomwamini, tutaona wao wote kule mbingu pahali pa Mungu. Tutaimba kwa muji wa ng'ambo nyimbo za wenye kubarikiwa, tabu itaondoshwa kwa Roho, ustarehe pasipo kulia. Tutaona Yesu Bwana, vile ndugu waliomwamini, tutaona wao wote kule mbingu pahali pa Mungu.
Basi tutaweza kuwa na maandiko matakatifu ndani ya kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 na verse yake ya 17. Basi tutasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akamwambia Adamu, kwa sababu umesikia sauti ya mwanamke wako na umekula kwa muti juu yake nilikuagiza usikule, usile matunda yake, udongo umelaaniwa kwa sababu yako, kwa uchungu utakula na utakula ya matunda yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuotesha na utakula majani ya shamba. Kwa jasho ya uso wako utakula mkate hata utakaporudi kwa udongo, kwa maana umetwaliwa katika yake, kwa sababu mavumbi wewe utarudi kwa mavumbi. Na hilo ndilo neno la Bwana. Wandugu wapenzi, mtafahamu ya kwamba gano hii ambayo kila siku tunaenda tunaipata na kila siku tunaenda tunapitia hii magumu, ilikuwa kwa sababu Mungu aliweza kutuambia na tulipita pembeni na sheria ya Mungu sawasawa ametuagiza, na ndiyo maana anaenda kusema ya kwamba wewe mavumbi utarudi na wewe utakuwa mavumbi. Kwa ajili ya hii kifo inaingia, na kifo hakichague watoto, wazee, wasichana, wanaenda wanaondoka, sababu iko ile ambayo tumefanya nini, tumepitia, na Mungu angetusaidia ndani ya maisha yetu ya kila siku, kila mtu akijua ya kwamba siku moja naye kifo kinafanya nini, kinamngojea. Na kila mtu iko na siku yake, na kila mtu iko na namna ya kuondoka kwake kutoka katika mwili kwenda mbinguni. Na kwa ajili ya hii tutaweza kushusha mwili ndani ya kaburi. Basi wapendwa, muweze kufanya kazi, muweze kushusha mwili kwa mavumbi na muweze kufanya kazi, na naweza kuomba baadaye.
Vile ndugu waliomwamini, tutaona wote kule mbingu pahali pa Mungu. Mwana wake Mungu atakaporudi hapo siku Mwana wake Mungu atakaporudi hapa tutaona utukufu
Utukufu wake wazi,
tutaona
wake Baba
makutano ya waamini,
ya furaha makutano ya furaha, waliomwamini watakusanyika wote, makutano
watu ya furaha ya waamini kwa mungini wa Mwokozi. Na waliokufa mbele wake musadiki Yesu toka kimya ya kaburi na bahari, watapata mwili mpya, watakwenda naye vile. Makutano
ya furaha ya waamini, makutano ya furaha, waliomwamini watakusanyika wote, makutano
watu ya furaha ya waamini kwa mungini wa Mwokozi. Macho yetu yataona muji wetu kwa mbinguni, vile mto
ukitelemuka
kimya, na rafiki tutaona waliotutangulia. Makutano ya furaha ya waamini, makutano ya furaha, watu walioamini watakusanyika wote, makutano ya furaha ya waamini kwa mugeni wa Mwokozi. Mfalme ana
Tukiwa karibu ya mchanga mwekundu, wakati tumeenda kuchindikiza mtoto wetu, Baba, tunaomba wewe mwenyewe wa malaika wako watume mahali hapo waende kuchunga kaburi hii, ili siku wewe Yesu utakuja kuchukua, kuja kufufua walio wafu, naye vile vile aende kufufuliwa. E Mfalme, tunasema asante kwa kazi ambayo wapendwa wamefanya. Baba, wewe mwenyewe kama energia umeenda kutoweka, Baba, tunajua kwamba ni wewe mwenyewe utaendelea kuwarudishia kila mmoja energia kwake. Baba, tunasema asante. Wakati tunaporudia makwetu, Baba, utatuongoza na utatufikisha na salama yako, e Mfalme. Neema yako Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uende kutuchindikiza sisi sote, na faraja yako iende kutuchindikiza sisi sote ambao tumeenda kushiriki kazi hii ambayo tumeenda kufanya katika magharibi hii ya leo. Baba, uwe pamoja nasi tukiomba tukijua utatenda, ni katika jina la Yesu Kristu.
Amen.
Basi ikiwa kunakuwa tangazo unaweza kuipata, utafahamu ya kwamba mama angali yuko hospitali, lakini papa, kama kunakuwa neno unaweza kutuambia. Ndiyo, ina maana kusema mama atakuwa kishatoka hospitali, tutayua maneno mengine baadaye. Basi tunawashukuru kwa kazi ambayo umefanya na Mungu aendelee kuwabariki. Basi tunakuja mwingine.